Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema, anatupenda, na ndio maana leo ametupa tena neema ya kulisikia neno lake la kutuongoza na kutukumbusha juu ya yale ambayo anataka tuyatende katikati ya maisha yetu, ili tuweze kuona uweza wake Mungu katikati ya maisha yetu. Katika kitabu cha Nabii Isaya sura 59 mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Tazama, mkono wa Mungu haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito lisiweze kusikia. Kile ambacho Mungu anatukumbusha siku ya leo ni kwamba yeye Mungu mkono wake haujapungua wala sikio lake si zito. Maana yake ni kwamba anatusikia tunapokuwa tukiomba na pale tunapohitaji utetezi wake au wokovu wake, yeye ana uwezo wa kuokoa. Sasa swali linakuja kwamba kwa nini unakuta kuna watu wengine wanaomba kwa muda mrefu na unakuta jambo analoliomba ni la haki, lakini linakuwa halitimii. Tatizo ni kwamba watu wengi huwa wanaangalia kwa upande wao tu kile wanachokihitaji mbele za Mungu, lakini wanasahau kwamba Mungu amewaleta hapa duniani kwa makusudi maalum, na wao wanatakiwa watimize wajibu wao mbele zake Mungu. Sawa, yeye ametuumba sisi ni watoto wake, lakini sisi kila mmoja wetu ana wajibu wake mbele za Mungu. Kila mmoja amekuja hapa duniani au ameletwa hapa duniani ili aweze kutimiza jukumu fulani mbele za Mungu. Naposema kwamba kutimiza jukumu fulani, simaanishi kwamba kila mmoja anatakiwa ahubiri au kila mmoja anatakiwa afanye kazi kwenye nyumba ya ibada. Hapana, bali kila mmoja ana wito wake. Kuna wengine wameitwa kuhubiri, kuna wengine wameitwa kuendesha mambo mengine mbalimbali, kila mmoja kwa jinsi yake, kwa kufaidiana. Kwa hiyo kinachotakiwa wewe utambue Mungu amekuita katika lipi, au Mungu anataka ufanye nini hapa duniani. Unapotimiza mapenzi ya Mungu, yeye Mungu lazima atayatimiza mapenzi yako. Hilo pia Mungu amelisema kupitia Yesu Kristo katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka wa 33. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua kwamba mnayahitaji hayo yote. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Unaona, hayo ndiyo maandiko matakatifu ambayo ni mwongozo kwa Wakristo wote, kwamba tunachotakiwa kwanza tuutafute ufalme wa Mungu, alafu haya mengine yote tutazidishiwa. Katika hayo maandiko matakatifu ukisoma nyuma kidogo kabla ya pale tulipoanzia, nasema kwamba tazama maua ya kondeni, Mungu ambavyo anayanywesha, au ndege wa angani hawalimi chakula, lakini Mungu yeye anawalisha. Sasa sembuse sisi wanadamu ambao Mungu ametuumba kwa mfano wake, ina maana kwamba yote tunayoyahitaji yapo kwa ajili yetu, ila tatizo ni kwamba watu wengi hawatambui au hawajaweza kuelewa ni kitu gani ambacho wanatakiwa wakifanye mbele za Mungu. Kwa hiyo punde wewe ukitambua kile ambacho Mungu anataka ukifanye hapa duniani katikati ya watu wanaokuzunguka na ukakifanya sawasawa na kwa upendo na kwa moyo mweupe, basi utakapolitenda hilo kweli utaona Mungu akifungua milango ya baraka na milango ya mafanikio na majibu ya yale yote ambayo unahitaji, ili mradi yawe yako katika haki yake. Lakini hilo pia tunakumbushwa kupitia maandiko matakatifu katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka wa 12. Maandiko matakatifu yameandikwa hivi: naye Mungu akamwambia Suleimani, kwa sababu neno hili lilikuwapo moyoni mwako, wala hukujitakia mali wala utajiri wala utukufu wala maisha ya wakuchukiao, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, bali umejitakia hekima na maarifa, upate kuwahukumu watu wangu Basi hekima na maarifa umepewa, nami nitakupa mali, utajiri na utukufu kuliko walivyokuwa wafalme wote waliokuwapo kabla yako. Kwa hiyo hiyo ndio inatufundisha kwamba Mungu huwa anapendezwa kiasi gani tunapoangalia ufalme wake au tunapoangalia kazi yake. Kwa mfano, Mfalme Suleimani yeye hakuwa mhubiri, yeye alitawazwa kuwa mfalme, aliongoza taifa la Israeli. Yeye alichokiomba kwa Mungu ni kwamba Mungu niwezeshe niweze kuliongoza vyema ili taifa. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwamba inategemea wewe Mungu amekuita katika eneo lipi. Lile eneo ambalo Mungu amekuita, basi lifanye sawasawa, na hakika hayo yote unayoyaomba unaweza kukuta Mungu tayari alikwisha kuachilia majibu yako, lakini kwa sababu ya wewe kutokutimiza sawasawa wajibu wako au kutokusimama sawasawa katika nafasi yako, hilo jambo ndio limekuwa ukuta kuzuia yale yasitimizwe kwako. Lakini leo hii tumekumbushwa na umekumbuka, na kama utalifanyia kazi hilo na kuendelea kumwomba Mungu, yeye Mungu atakufungulia milango na atakufanikisha katika yale yote unayoyahitaji mbele zake, ili mradi tu kwamba yawe katika mapenzi yake. Hakuna kinachoshindikana mbele za Mungu. Yeye Mungu yuko juu ya yote, anayeweza yote, anaweza kutengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Yeye Mungu ndivyo alivyo na ndivyo maandiko matakatifu yalivyoandikwa. Kwa hiyo basi nikwambie mwana wa Mungu, usizoofishwe kwa jambo lolote lile, wala usizoofishwe kuona kwamba umeomba muda mrefu Mungu hajakujibu, bali tambua kwamba leo mlango umefunguliwa na leo Mungu amekukumbusha ili usimame katika makusudi yake na ili uweze kuona uwezo wa Mungu katikati ya maisha yako. Basi kwa neno hilo ninaamini Mungu amekupa neema na atazidi kukuongoza zaidi katika maisha yako yote. Utapata kutambua na kutafuta yale ambayo unajua yatampendeza Mungu kwa kadri vile alivyokuita au kwa kadri vile alivyokuweka katikati ya watu. Na baada ya hapo kweli maisha yako yatakuwa mepesi na atakufanikisha katika mambo yote. Mungu akubariki na akupe neema sawasawa na mapenzi yake, uweze kutimiza yote yale ambayo ni makusudi yake Mungu, na uweze kufunguliwa milango, uweze kufunguliwa mipenyo, uweze kupokea yale yote ambayo unahitaji kutoka kwake yeye Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na ninaamini kwamba itakwenda kuwa sawa sawa na mapenzi yake Mungu. Amina.